Wakati mashabiki wa Yanga wakiwatolea macho Al Ahly ya Misri katika Ligi ya Mabingwa Afrika, lakini kwa upande wa kocha mkuu wa timu hiyo Miguel Gamondi, raia Argentina, amefichua kuwa anategemea kupata upinzani mkali kwenye mchezo wao wa kwanza kwenye michuano hiyo kutoka kwa CR Belouizdad ya Algeria kutokana na rekodi waliokuwa nao kwenye taifa hilo. Msimu uliopita katika michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika, Yanga ilifanikiwa kucheza fainali dhidi ya USM Alger katika fainali ambayo Yanga ilipoteza kwa faida ya bao la ugenini baada ya kufungwa kwenye mchezo wa kwanza nchini mabao 2-1 kabla ya kupata ushindi wa ugenini wa bao 1-0. Akizungumza, Gamondi alisema kuwa wanatarajia upinzani mkubwa kutoka kwa CR Belouizdad kutokana na rekodi ya matokeo yao katika mchezo wa mwisho wa Yanga, hivyo anapaswa kujipanga kweli, na nukuu maneno yake. Upande wangu naona ugumu na presha matokeo itakuwa Algeria kwa sababu ya rekodi ya kupata matokeo msimu uliopita. Sasa lazima watakuwa makini na watajipanga kweli kwa lengo la kutaka kutudhibiti. Ndio maana naona upinzani tutakaokutana nao utakuwa mkubwa. Rekodi ya matokeo ya msimu uliopita yanachangia kwa sababu hakuna ambaye kwa sasa haijui Yanga ndani ya Algeria, tofauti na wapinzani wetu wengine kwenye kundi. Kikubwa ni kwamba tunaenda kujipanga bila kujali nini kitatokea, maana tunacholenga ni kupata matokeo, alisema Gamondi.